Hati dalil. Mfano, sisi tunasema maneno ya wazi wazi, Mungu atuepushe mbali. Katokea mtoto wa kike ana miaka 14, 15, kawa kicheche. Mnajua maneno ya kicheche mtaani siku hizi? Ana pilipili kule chini, namwasha kila wakati. Hii simu ya nani inatusumbua, inaita kwa kweli mara nyingi sana. Iweke hapa chini mwenyewe aje hicho. Iweke hapo chini. Nafanya zogo sana. Anyanyuke mwenyewe aje achukue simu yake, inaita sana. Ainyanyue juu aione mtu. Wanakutafuta huko Kigoma, wewe ulikuwa hujaaga. Kwa hivyo imebidi sasa tutafute dawa. Sasa dawa yake nini? Dawa yake nini? Na huyu ana pilipili downstairs. Maziwa? Sawa, maziwa kwa sababu inatuliza pilipili. Lakini pilipili ile haitulii kwa maziwa mzee. Dawa yake ni rungu. Ile iti, Kwa hivyo huyu aozeshwe. Ni mdogo lakini au sasa hapa nani atakayesimamia maisha yake? Maana ni mtoto mdogo naye akishaozeshwa manake lazima aje asimamiwe, sababu ana utoto huyu. Na ndio maana anaweza kuozeshwa lakini akabaki kwao. Wakapewa chumba tu yeye na mumewe pale. Wakitaka kutoka mnakwenda wapi? Umenifahamu vizuri hapo? Time za kulala, haya kalaleni sasa. Kila kitu wasimamiwe. Huko tena mtajuana chumbani. Ukumbini ondokeni saizi. Waweza kufanya mambo ya ajabu katika ukumbi pale, sababu akili zao ni za kitoto. Acha hilo moja. Kuna mtu ana kichaa, lakini imebainika akipata hii dawa ya rungu anatulia. Wapo namna hiyo, kichaa chake ndo kimekwenda South Africa. Ataozeshwa huyu kwa ajili ya matibabu, lakini lazima asimamiwe. Atafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tunasema sheria imezungumzia kusimamia mali, lakini na haya mengine yote yatalinganishwa na yale ya kusimamia mali katika maisha ya mtu inapotokea haja ya kufanya hivyo. Acha mambo ya utoto. Wakati mwingine watu wazima lakini wanakuwa ni watu wa ovyo tu. Kuna watu wanakuwa na akili wanapokosa pesa, wakipata akili wanaugua kichaa cha pesa. Akishakuwa nazo tu wakamtupu mpaka zishe mfukoni, ndo anakaa barazani anatulia, akili timamu, kwa sababu zimekwisha. Lakini akiwa nazo mfukoni tu anaweza kavuta sigara mbili mbili, kwa sababu anazo. Mtu mzima we, wapo. Sasa hawa nao ni kuwasimamia wilaya. Kuna jamaa fulani wana mjomba yao, yeye huyo mjomba yao ukimpa 100,000 asubuhi, ikifika 12 jioni anakuja kukuomba tena, hana senti. Na kazi yake kulaumu tu. Dada kazaa watoto chungu zima, hawana faida na mie, hawanitaki. Anatia kishindo kweli kweli. Na kwake anakuvuruga kabisa. Sasa wameamua kuweka mkakati. Kila wiki wanatazama hali ya nyumba, nini kimepungua, wanapeleka umeme, maji, mchele, si kitoweo, si nini. Alafu yeye tena wamemwekea 10,000 tu kwa siku. Wanaambia mzee, 10,000 hata ukiichana utashtakiwa na polisi. Hii hapa. Kila siku asubuhi pita hapa, chukua 10,000 nenda zako. Lakini nyumbani ushapeleka kila kitu. Analalamika, watu wanamsikiliza, wanamuona kama ni mtu wa maana sana. Na ukimsikiliza hivi utamuona ana akili nyingi hata za kuwa profesa hivi akizungumza na wewe. Lakini ukifuatilia hivyo vituko vyake wasema huyu ni mbovu mbovu, walio comment waruhusiwe ende zao akafungiwe yeye peke yake. Kichwa chake kilivyo kibovu. Ukimfuatilia lakini na ukiwauliza wale watoto wa dada na nini, wanakuambia bwana wewe humjui mjomba kakudanganya. Wanakuonesha 1, 2, 3, 4. Sasa Nuhu naye anasimamiwa pamoja na utu uzima wake kwa sababu ya ule ubadhirifu na akili mbovu ya kutumia pesa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sisi mashehe Kuna wengine akiona watu atasema, atasema wala hatizami kwamba muda huu tena watu washachoka. Anaona mwingine kageuka huko anasema na mwenziwe, mwingine kaanza kusinzia, mwingine katafuta kiguzo, yeye hajifunzi, anaendelea tu masaa mawili matatu. Huyu kama hujasema kwamba shekhe, watu wameshachoka bwana, au shekhe muda wako umekwisha, hamalizi kusema. Tupo watu namna hiyo. Kwa hivyo na sisi tunataka kusimamiwa. Tumefahamiana? Awepo mtu hana muhali, kaipanga ratiba, shekhe, hapa una dakika 45 za kuzungumza. Ikifika kama kwenye semina, watu waliozoea masemina, unapewa time ya kusema. Yule mtoa mada anapewa time na mchangiaji anapewa time, na kuna kiranja sana gonga muda eh? Hata viongozi wengine hawana limit za kusema, wanahitaji kusimamiwa. Yote ni wilaya. Twendeni, ndio usimamizi. Imefahamika vizuri. Wa mithalu alwasfu almunasib, mithalu alwasfi almunasib alladhi itabara shari wasfa min jinsi, mfano wa maelezo yanayolingana ambapo sheria imezingatia kuwa ni maelezo katika jinsi yake, illatan, kuwa ni chanzo lihukmu cha hukumu, alladhi yabhathu almujtahidu an illati, mwenye kujitahidi anatafuta chanzo chake. Almatar, hii ndio tunatofautiana. Almatar, mvua, libahati aljam'i baina salataini, kuhalalisha kuchanganya sala mbili, wakati aliqama, katika wakati wa ukaazi, kwamba je, mvua inatosha kuwa chanzo cha kusali adhuhuri na alasiri pamoja au magharibi na isha pamoja? Final mujtahida, basi mwenye kujitahidi.